Wimbo huo ukiimbwa, wale wa mistari ya moyo wajiandae.
Kama si wewe mfalme mkuu, kama si Bwana Yesu tu, mto ungalipita juu juu ya roho zetu. Mwokozi,
Tuanze hapo Zaburi 23.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusema Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunilisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la
uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya,
kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako
vanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Hakika wema na fadhili zitanifuata
siku zote za maisha yangu,
nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Mwanzo kutoka Twendeni wa Zaburi ya kwanza. Shika. Haya, twende wote kwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6, na unasema,
heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, Wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Amen.
Tokeni nje. Haya, twendeni. Semeni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu vya Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi naye Ruthu, Samueli wa kwanza naye wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza na ya pili, Ezra, Nehemia, Esta naye Ayubu, Zaburi, Mithali na Mhubiri, Mimori ya Bora na Isaya, Yoeli na Amosi, Obadia na Yona, Mika na Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria nayo Malaki.
Twendeni nje watoto wazuri, twendeni nje, twendeni nje. Anza haraka, msipoteze muda. Msipoteze muda, anza yoyote. Sema. Hapo hapo simama. Haraka, twende.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema mstari wa unatoka Waefeso sura ya 4 mstari wa 29 hadi 32. Nao unasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwapo neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkasameane na kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe nyie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kusema Yohana Mtakatifu 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3, na unasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tunda ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tunda ndani yangu lizalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa lile neno nililowaambia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitafafanua kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza hadi wa 28. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Sote twafahamu kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Habili, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, ingawa akishakufa bado sadaka yake ikinena. Henoko, kwa imani Henoko alihamishwa ili asije kuona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimuhamisha. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Nuhu, kwa imani Nuhu akishaonywa na Mungu kwa habari za mambo yasiyoonekana, bado atengeneze safina ili apate kuokoa nyumba yake kabla Mungu hajashusha gharika. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naelezea Zaburi ya 26 mstari wa kwanza hadi wa 6. Zaburi hii inaelezea kutokuwa na hatia au kuwa na hitaji la kukubalika unapoingia madhabahuni mwa Mungu au unapokuwa na ibada na Mungu. Mtunzi wa Zaburi hii anamsihi Mungu achunguze kiukamilifu na kiuaminifu. Hivyo wapendwa watu wa Mungu, Zaburi hii inatufundisha jinsi ya kukubalika unapoingia madhabahuni mwa Mungu, maana hivi ndivyo nyumba ya Mungu inavyojengwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Takwenda kusema Efeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nao nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae kwa siku nyingi katika dunia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasema Wagalatia 6 mstari wa 7 hadi wa 10. Nao nasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote pandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusema mstari wa Zaburi 11 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nao nasema, Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona waiambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wataiona wanaipinda uta, wataitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Bwana humjaribu mwenye haki, bali humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasema Zaburi ya 35 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nao nasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Na nafsi yangu itamfurahia Bwana milele na kushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana, ni nani aliye kama wewe, mponyaye maskini na mtu yule aliye hodari kumshinda yeye? Naam, maskini na mhitaji na mtu amtekaye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasema Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 mstari wa 7 hadi wa 10. Nao nasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa kuwa ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, ashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasema Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 5. Na unasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo chochote hakikufanyika kile kilichofanyika. Ndani yake ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninasema Mithali 8 mstari wa 17 hadi wa 21. Nao nasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri na udumuo. Natembea katika njia yenye haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale mpendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Amen.
Maiki iko hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusema Zaburi ya 121 mstari wa 7 na 8. Na unasema, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Yeremia 33 mstari wa 3, nao nasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasema Zaburi ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nayo anasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, huyu hana wokovu mbele za Bwana. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu mwainua kichwa changu. Nami namwita Bwana kwa sauti, naye anitikia toka mlima wake mtakatifu. Nami najilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana anitegemeza. Sitaogopa makumi maelfu ya watu walio juu yangu pande zote. Na wewe Bwana uinuke uniokoe, maana umewapiga taa adui zangu, umewavunja meno wasio haki. Wokovu na Bwana, baraka na iwe juu ya watu wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nasema mstari wa kutoka Zaburi ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 6. Na unasema, E Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu achuke juu yangu? E Bwana Mungu wangu, uniangalie, uniitikie, uyatie macho yangu nuru, nisije nikalala usingizini na mauti. Adui asije kusema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumainia fadhili zako moyoni mwangu, nawe ufurahie wokovu wako. Naam, nimtukuze Bwana kwa kuwa amenitendea ukarimu. Amen.
Praise the Lord, Church. The word of God comes from Jude chapter 1 verse 9 to 10. It says, Yet Michael the archangel, when contending with the devil, he sported about the body of Moses, does not bring again him a railing or cushion, but said, The Lord rebuke thee. But these speak evil of those things which they know natural, as break bits of those things they corrupt themselves. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema Zaburi ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nayo inasema, Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu ajaye kwa ukamilifu, mwenye kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake wote, asiyesingizia kwa ulimi, wala hakumtenda mwenzie mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pako hudharauliwa wasiofaa, bali huheshimiwa wale wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Hakutoa fedha yake kula riba, hakutoa rushwa kumwangamiza mtu asiye na hatia. Mtu ayatendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Marko 11 mstari wa 23 hadi wa 26, na unasema, amin nawaambia yeye yote atakayeuambia huu mlima huu ng'ooka na atupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia na atakuwa ya kwake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea na atakuwa ya kwenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu wa mbinguni awasamehe makosa yenu. Lakini kama nyinyi hamsamehi, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe makosa yenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema Methali 23 mstari wa 13 na 14. Nao nasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia sauti za wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema mstari wa moyo wa Efeso 4 mstari wa 11 na 12. Na unasema, Nao unasema, naye atatoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa mainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru watoto kwa utumishi wao. Yesu makofi ya asante kwa ajili yao. Na mimi binafsi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wako ibadani. Na unaonaje ukimbariki aliyekaa pamoja karibu na wewe? Hebu mtakie amani, mwambie nakutakia amani ya Kristo kwenye ibada hii, na kuanzia ibada hii wiki nzima itakayoanza kesho. Mwambie Bwana akulinde uingiapo na utokapo. Bwana akupe amani yake. Bwana akuangazie nuru za uso wake kwa jina la Yesu. Alafu mpe Yesu makofi ya asante tena. Bwana asifiwe. Basi kwa dakika si chache, zitakuwa si haba, ibada itakuwa ndefu, nataka kuilazimisha iwe fupi kwa sababu, lakini jambo la kwanza ni mahali tulipofikia na mahali tulipoishia. Nataka niendelee pale. Haleluya. Kwa nini wamesema amen watu wawili? Mnataka kunitoa kwenye uwepo. Haleluya. Hapo sawa. Nataka nipite kule nilikopita wiki nzima. Jambo la kwanza nilisema kwamba Mungu ana matarajio yake kwetu, na matarajio ya Mungu kwetu ni kwamba tumwabudu, si ndio jamani? Mungu ana matarajio na matarajio yake ni kwamba sisi ametuweka ili tumwabudu. Jambo la kwanza nimesemaje kanisa? Fupisha kwa neno moja, tumwabudu Mungu. Tumwabudu Mungu. Jambo la pili nilisema kwamba ukifanikiwa kumwabudu Mungu, karibu sana mchungaji, ukifanikiwa kumwabudu Mungu, basi jiridhishe kwamba mema ya Mungu hayatazuilika maishani mwako. And it's not by choice, it is by principle. Sio kwamba unachagua yawepo au yasiwepo. Ukifanikiwa kuwa mcha Mungu, baraka za Mungu, ahadi za Mungu, mema ya Mungu na maisha yako ni sawasawa na mwanga na giza, kwamba mwanga ukitokea giza linaondoka. Si jambo la uchaguzi, ni jambo la lazima iwe hivyo. Lakini katikati ya wiki nikasema, jamani, abudu inayozungumzwa kwenye Biblia sio hii ya Kiluteri. Hii ya Kiluteri ina walakini mwingi. Anasema mche Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Ni lini uliisimanga nafsi yako? Ni lini uliisengenya nafsi yako? Ni lini ulipanga hila ya kukwamisha or pull down nafsi yako? Lini uliwahi kufanya hivyo? Kwa sababu tulisoma Biblia ikisema jitengeni na ubaya wa kila namna. Ni lini ulifanyia nafsi yako ubaya wa kila namna? Si kwamba hayo huyafanyagi, lakini hufanyiagi nafsi yako, unafanyaga jirani yako. Ni lini uliipiga nafsi yako kwa siri? Hufanyagi hayo. But this is a calling. Siku utakapofanikiwa Kwamba jirani yako ni wa thamani kwako. Kwa hiyo kumcha Mungu inayosemwa kwenye Biblia, ambayo sikiliza kitu cha ajabu kabisa, ambayo hiyo kumcha Mungu ikitokea kwenye maisha ya mtu, baraka za Mungu zinamfuata mtu kama nzi anavyofuata mzoga. Huhitaji wewe, baraka za Mungu hazitafuti. People, trust me, read the Bible between its line. No one looks for this. Ndio maana Yesu alisema msihangaike na hivyo vitu, tafuteni ufalme wa Mungu, alafu mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. It's so natural. Once you are a God worshiper, then you are an heir. Ukishakuwa mcha Mungu, we ni mrithi. Tulisoma wiki iliyopita, si ndio? Anasema fedha ni zangu, dhahabu ni zangu. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo nitatikisa mbingu, nitatikisa nchi, nitatikisa nchi kavu, nitatikisa bahari. Kwa nini anavitikisa tikisa? Ili vitapike fedha wewe uzirithi, zitapike dhahabu wewe uzirithi. Kwa hiyo swala la kujibariki halipo, swala la kubarikiwa ndio lipo. Anayebariki ni Mungu, anayebarikiwa ni wewe, lakini conditions, vitu vingi humu duniani vipo, lakini vinatanguliwa na kauli, vigezo na masharti kuzingatiwa, terms and conditions. What are they? Mche Mungu. Mpe mkono aliye kulia na kushoto, mwambie mche Mungu. Wewe mwambie, alafu mwambie na watoto wako wamche Mungu. Wakimcha Mungu nini kitatokea? Niwekea hapo. Daudi anasema nilikuwa mtoto au nilikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijaona mcha Mungu akiwa muhitaji wala watoto wake wakiwa ombaomba. Kwa nini wewe? Kwa nini si muhitaji? Kwa nini si ombaomba? Kwa sababu kumcha Mungu kunaleta vitu. It's so natural. Inaeleweka hiyo? Lakini pia nikasema baraka za Mungu kanisa, nifupishe vingine. Baraka za Mungu kanisa zisipimwe kwa vitu. Vitu huwa havizungumzwi kwenye ufalme wa Mungu because they are decimal fractions. Haya, mtuliage. Baraka za Mungu kama unazipima kwa magari na magorofa unakosea sana. Niliongea hapa katikati ya wiki KKKT Kimara hii kulikuwa na matajiri wananuka hela, wengine walijipiga risasi hapa hapa. Hamviongei, mimi naviongea kwa sababu siwaogopi. Tajiri mwenye hela tunayemheshimu KKKT Kimara anajipigaje risasi? Nini kilikosekana? Sio hela ilikosekana, ni Mungu alikosekana. Havisemwi vya kwenu, hamjajipiga risasi humu na mkaacha na hela. Saizi watoto wako kwenye nyumba za kupanga. Why? It is because baraka za Mungu ni zaidi ya hela. Hela peke yake haitoshi, inatakiwa hela inayobebwa na jina la Mungu kwenye maisha ya mtu. Si Biblia inasema baraka za Mungu hutajirisha wala hachanganyi maumivu. Mtu mwenye hela anapojiua inamaanisha ile hela imeleta maumivu kiasi cha kwamba kuishi hakuna. Baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. That is the Bible. It has nothing to do with mastai. Niacheni mtoto wa Sisilia. Hii haihusiki na mimi. Hii ni Biblia. Nasema kubarikiwa na Mungu ni zaidi ya kuwa na hela, ni pamoja na kuwa na hela. Nenda kaangalie nyumba nyingi zenye hela ni jehanamu. Ni jehanamu.
Walipokuwa maskini walikuwa wanaheshimiana, wanapendana, wanaishi kama familia. Hela zilipoingia ingia, hela zilipoingia ingia, amani. Alafu balaa ni kwamba unakuta kwenye familia kuna hela za mme na kuna hela za mke. Mme anatafuta kivyake, mke kivyake. That becomes very interesting. Alafu sasa bwana, unakuta za mke ni zake, za mme ni zetu. Eh? Za mke ni zake, za mume zetu, za familia, za mume za familia, za mke zake. Safi sana, safi sana. Kwa kweli wanaume wanafaa kunyoosha. Wanyoosheni, wanyoosheni. Lakini nilikuwa nasema kanisa, sikiliza, baraka za Mungu ni zaidi ya fedha na dhahabu, ni amani. Biblia inasema matunda ya wokovu ni furaha na amani, ni afya. Bila afya hela zako nyingi zinakusaidia nini? You are leaving everything behind anyway. Ni furaha. Anasemaje? Ana mema mengi kwenye mkono wake wa kuume. Hebu nitafute huo mstari. Harakisha. Lakini nisikilize. Lakini nilisema hii ni hoja ya kiroho, ni ya kibibilia, kwamba hata hivyo hela, nimesemaje, ni ya muhimu kwenye maisha yako. Ha? Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kuna mstari mwingine unaosema mbele zake kuna mema mengi. Tafutie na huo. I just want you to know this is the Bible. It's nothing to do with the fabrics of some loser must die. Hilo ni jambo la ngapi sasa? Labda la nne au la tano. Nimesema lakini hela. Lakini nini kanisa? Kwa mtazamo wangu, very, very strong conviction, ni jambo la kiroho. Lipi? Kwamba ni mpango wa Mungu maisha yako yawe na fedha na dhahabu, lakini usiabudu fedha na dhahabu. Ni mpango wa Mungu maisha yako yawe na fedha na dhahabu, lakini usitafute fedha na dhahabu, mtafute kwanza Mungu. Na kule kumtafuta Mungu ndio kulete fedha na dhahabu. Ni mpango wa Mungu. Nikasema, sikiliza people, ukisoma Biblia, really read between the lines, Mungu mwenyewe alihitaji hela. Kule mbinguni Mungu hakuhitaji hela kabla ya kuja duniani. Alipotoka duniani kurudi mbinguni, Mungu hajawahi kuhitaji hela. Alipokuwa duniani ile miaka 33, kufanikiwa kuwa salama kwake humu duniani kulitegemea hela. God needed to have money. Sasa kinachonishangaza ni kwa namna gani Mkristo mtoto wa Mungu hana hela na yuko okay. Kuna kuchwa, kuna kucha. Jumatatu, Jumatatu nyingine, Januari, Disemba, mwaka mwaka unageuka. Hiyo ndo nataka tuongelee.
Nasema hivi, mimi nikisoma Biblia, Biblia inaonyesha huku duniani Mungu alilazimika kuwa na hela kwa sababu yuko duniani. Kwa maneno rahisi ni kwamba kumbe bila hela duniani maisha magumu. Kama Mungu alilazimika kuwa na hela kwa sababu yuko duniani, inamaanisha duniani bila hela hakuna maisha. Ananiangalia vibaya. Nauliza, kama aliyeziumba mbingu na nchi, yaani Yesu, tunakubaliana Yesu aliumba mbingu na nchi. Niwekee hapa Mithali 8. Ilikuwa Mithali 8 ngapi? 25. Weka hapa, hebu weka Mithali 8. Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nilizaliwa. Msikilize huyo. Alafu alipokuwa hajaumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako. Alipopiga duara katika uso, anasema rudisha pale. Alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake. Alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikafurahi daima mbele zake. Huyu alikuwa kama stadi wa kazi wakati kazi ya uumbaji inafanyika. Ni nani huyu? Ni Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwepo tangu mwanzo, pamoja na nafsi ya Baba, pamoja na nafsi ya Roho Mtakatifu. Inaeleweka hapo? Sasa huyu Yesu, mi nasema alikuja duniani katika mwili. Weka Yohana 1. Twende kwa Yohana haraka haraka. Hapo mwanzo kulikuwako neno, neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ni nani huyo? Anasema mstari unaofuata, huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu, alafu vyote vilifanyika kwa huyu, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ni nani huyu? Twende kwenye Ufunuo. Kwenye Ufunuo nitafutie mahali anaposema jina lake anaitwa Neno la Mungu. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Ni nani huyo? Kwa hiyo anaitwa Neno la Mungu, si ndio? Kwa hiyo hapo mwanzo neno alikuwa neno, pasipo yeye hapakufanyika kitu, si ndio? Lakini katika Mithali anasema yeye ndo alikuwa stadi wa kazi. Yeye alikuwa ndio architect, msanifu, the designer. Sasa mimi nasema hivi, huyu sasa. Sawa. Nasema hivi, huyu aliwahi kuja duniani akaishi miaka 33. Katika hizo siku alihitaji hela. Nimesema nini? Sasa wewe unafikiri alipokuwa akifanya useremala, alikuwa anafanya useremala ili kupamba nyumba? Alikuwa anafanya useremala na baba yake mlezi ili hela ipatikane. Maisha yasingewezekana bila hela. Huyu jamaa, sikiliza wewe Meku, hakuna mtu ambaye mbele za Mungu ni mnyonge sana kiasi kwamba hastahili kuwa na hela.
Hakuna mtu mwenye sura mbaya kiasi kwamba hastahili kuwa na hela. Hakuna mtu mwenye historia mbaya kiasi kwamba hastahili hela. Hakuna mtu ambaye kwao hakufai kiasi kwamba hastahili hela. Hapana. Mimi najuaje? Niwekee hapa. Anapoenda kutafuta shekeli ili alipe kodi. Anaenda kutafuta shekeli ili alipe kodi. Niwekee hapa. Bila hiyo shekeli, serikali ingemtia lupango. Anasema naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simioni, wafalme wa dunia hutwaa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini, ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Ina maana Yesu hakuwa na hela, Petro hakuwa na hela, mama yake Petro hakuwa na hela, lakini saa ya kulipa kodi imefika, na isipolipwa kwa wakati, dola ya Kirumi hii hapa. Kumbuka Yesu alikuwa a celebrity. Akiwepo mahali, nchi inasimama pale na serikali inaenda pale. Serikali ikifika, kitu cha kwanza, ametokea wapi? Yerusalemu. Hapa ni Kapernaumu. Amelipa kodi, onyesha kipande. Anaingia, hawana hela. Anamuuliza Petro, hawa Warumi wanachukua kodi, lakini wanachukuaga kwa wenyeji au wageni? Kama ni wenyeji, yeye Yesu ni mgeni, yuko salama. Bad news, anaambiwa kodi inachukuliwa kwa mgeni. Ukiingia mahali, mjumbe wa nyumba kumi kumi lazima ajulishwe kuna mgeni kaingia. Akishajulishwa, anasema leteni kodi yake. Sasa cha ajabu, sasa naanza kumalizia. Sasa cha ajabu, hela haiko kwa watu, hela iko chini ya bahari. Najuaje iko chini ya bahari? Ile hela haikuwa kwa samaki, ilikuwa chini ya bahari. Haikuwa kwenye tumbo la samaki, ilikuwa kwenye tumbo la bahari. Meku, najuaje? Weka hapo tena tusome ule mstari. Anasema lakini tusije tukawakwaza, inaenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki azukaye wa kwanza, ukifumbua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hii hela haikuwa katika samaki, ilikuwa katika bahari. Hicho ndio kitu cha ajabu. Meku, najuaje hii hela ilikuwa baharini? Au kwa vile samaki yuko baharini?
Samaki yuko baharini.
Samaki yuko baharini, lakini ile hela haikuwa imemezwa na samaki. Ingekuwa imemezwa na samaki ingekuwa kwenye tumbo, lakini ilikuwa mdomoni. Hela kuwa mdomoni maana yake Mungu aliona hela za watu wake ziko kwenye bahari, hawana kitu. Yeye kwa vile ni Mungu aliweza kumwamuru samaki aizoe kwa mdomo ailete. Nakaribia kufika mwisho. Hebu weka tena, tulisoma nini? Ilikuwa ni nani? Hagai. Ilikuwa Hagai 9 anaposema tatikisa bahari. Niwekee hapo. Hii hapa. Anasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara hii moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi na bahari. Kwa nini natikiswa? Ina hela. Hawa hata wanaelewa ninachosema hapa. Ziko wapi?
Ziko baharini. Kama huamini ule mstari tuliosoma, Yesu alituma samaki akazileta wapi? Baharini. Kwa nini saa ya maombezi inakemeaga bahari? Ina hela za watu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hela iliyoko baharini hata ufanye we huwezi kuipata. Kwani we ni samaki? Ili uipate lazima usiwe peke yako, lazima uwe na Yesu mwenye amri ya kuamuru samaki na mwenye amri ya kuamuru bahari. Inaweza ikaamriwa ihame, wewe ukaambiwa pita pita kwenye mchanga, ukakuta kumbe ni yako. Do you understand the thing? Nimesema nini? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sasa ni lazima uwe na hela. Kwa nini? Kwa sababu hata Mungu wako alilazimika kuwa nazo. We ni nani usiwe nazo? Ni kanuni. Kabla hujajua ilikuwa sio tatizo. Saa hii unajua. Saa hii hujui. Saa hii nakufundisha. Yesu alilazimika kuwa na hela. Wewe unaishi hapa huna hela. Hakuna mtu anakuelewa. Wewe unajielewaje? So, let me make this very short. It's long. I want to shorten it. Nimesema. Sikiliza. Nimesema aliyepeleka hela baharini, aliyepeleka shekeli kwenye moyo wa bahari, mpaka Mungu anasema mara hii, anasema nipe muda kidogo, just within a short while I'm going to shake the sea and the land and the desert. We mama, hujazeeka kiasi cha kutokuwa na hela. Ukilala sana fundisha, inamaanisha umezeeka kiasi kwamba uko written off, huhitaji hela. Ili mradi bado unaishi, unahitaji hela. Kwa kuwa Mungu wako ili aishi duniani alihitaji na hela. Acha kunilalia hapa. Mwiko kufumba macho na kulegeza mdomo mbele ya mchungaji, mwiko. So, utakuwa umeelewa kwamba si nia yako wala si nia ya Mungu wako maisha yako kuwa ya mahangaiko. So utakuwa umeelewa hiyo. Kwa hiyo pia utakuwa umeelewa kwamba ni ajenda ya mwovu shetani kuhakikisha maisha yako yanakuwa ya mahangaiko sana. Kwa hiyo ili yawe yalivyo tofauti na yanavyopaswa kuwa, kuna maeneo mawili adui anaweka mguu wake. Eneo la kwanza, ana suffocate your worship life. Kwa sababu mind you, kumcha Bwana kunaleta akili, akili inaleta maarifa, maarifa yanatupa kujua namna ya kupata faida, which means to prosper, to multiply and flourish. Ili akili isiwepo, lazima ibada izuiwe. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia kanisani sana tu, anaweza akawa mtu yoyote kanisani, lakini moyo wake haujawahi kuwa connected na muumba wake kwa njia ya ibada. And the devil enjoys that a lot. Kama kuna kitu cha kulinda, linda ibada ya ndani. Ibada ya nje haina faida. Hii ibada ya kwamba tuko ibadani, effect yake ni ndogo. It's a decimal fraction. Ibada unaijua wewe na Mungu, kama ipo au haipo, ni wewe unajua.
Linda ibada ya ndani. Mche Mungu, mche Mungu, be a God worshiper. Hiyo imeeleweka? Jambo la pili, where you get to be watchful ni kitu cha marudio ya miaka mingi kinachoitwa misingi. Misingi ni nini? Nimewambia misingi ni ibada. Nilikuwa nasemaje? Nasema kuna kitu kinachoitwa misingi, na tafupisha maelezo yangu tu hapo. Ila misingi ni nini? Misingi ni habari inayohusu jamaa ya watu kumwabudu, kuabudu miungu, in that respect kumwabudu shetani. Isi kabla injili haijaja, sikiliza. Hey. Kabla injili haijaja, jamaa ya wanadamu walikuwa wanaabudu a big time sana tu. Piga picha, injili Tanzania haijafikisha miaka 300. I think mahali ilipowahi pengine na miaka 200, hata sijui kama kuna mahali imefika 200. Kumewahi kuwa na jubilee ya miaka 200 ya injili nchi hapa kwetu. Hapa imeingia mwaka 1887 mpaka leo imefika 200. Karo, silifanya hesabu? Fanya 2025 toa 1700, 1800 rather 87. Miaka 138. 138. Injili hapa kwetu ina umri wa miaka 138. Na kweli kwa sababu mimi nikiwa kwenye uchungaji ndio tulifanya jubilee ya miaka 120 nadhani. Na mimi kwenye uchungaji na miaka 25, 24, 23 humo. Sio ilikuwa miaka 120 au miaka 110, sikumbuki, au 100 pengine. Sasa tunaongelea injili, yani kumwabudu Yesu kwenye umri wa miaka 200. Dunia ina miaka 6,000. Inamaanisha hiyo miaka 5,800 watu walikuwa wanaabudu miungu. Hapo mnanielewa people? Jipeni moyo mkuu, namaliza sasa hivi. Inamaanisha watu walikuwa wanaabudu miungu, lakini walipokuwa wakiabudu hawakujua ni miungu. Maarifa yaliyokuwepo wakati huo, ufunuo uliokuwepo kwao wakati huo ni kwamba hayo ndiyo maisha. Ukizaliwa unakuta watu wanafanya hayo na ni lazima uyafanye, na yalikuwa yanafanyika kwenye levels. Ndio maana saa Mungu anamwita Ibrahimu, anamwambia toka wewe kwenye nyumba ya baba yako, matatizo yako hapo, toka katikati ya jamaa yako, toka kwenye nchi yako, come out of this nonsense because it's all infested with idol worship. Nisikilize vizuri, nakaribia kumaliza, nisikilize vizuri. Kwa hiyo ni nia ya Mungu, sikiliza, ni nia ya Mungu, ni mawazo ya Mungu. Mungu anasema mawazo anayotuwazia ni mema sana. Sio mimi. Mimi nisiwekewe question marks. Sio mimi, ni Mungu. Anayesema nitakubariki uingiapo ni Mungu. Nitabariki uzao wako ni Mungu.
Nitabariki utokapo ni Mungu. Nitakubariki kijijini ni Mungu. Nitakubariki mjini ni Mungu. Nitabariki ghala zako ni Mungu. Nitabariki wanyama wako. Anayeongea haya maneno sio mimi. Na Mungu wa Wakristo akisema mbingu na nchi zitapita, neno lake halipitagi. Kwa nini neno lake halitokei? It has nothing to do with me. I am just an amplifier of that. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo shetani alipoona jamaa ya wanadamu, haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo shetani alipoona jamaa ya wanadamu imekaa bila maarifa kuhusu Mungu wao, akawaendea akamwambia, chinja ng'ombe, chinja mbuzi, chinja kondoo, chinja hata mtu. Ile kuchinja ng'ombe, ndio maana Biblia inasema damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu za mafahali. Ina maana by large kilichotumika kutuuza ni damu za wanyama. Sasa ng'ombe alipochinjwa alikuwa na symbolize nini? Ng'ombe alipochinjwa ina maana mwanadamu aliuza haki ya umiliki akampa shetani. Mwanadamu alipoumbwa aliambiwa tawala wanyama, samaki, ndege. Unakuta vyote vimetumika katika ibada mahali fulani. Hii inamaanisha aliuza haki yake ya kwamba akiwa mcha Mungu baraka zimfuate. Saa hii ni mcha Mungu, anafunga saba kavu. Akitoka kufunga hata biashara iliyokuwa imeanza imekufa. Sasa namalizia, shida iko hivi. Hey, mama unasikia? Shida iko hivi. Unajua kuna kitu kinaitwa vinasaba, DNA. Damu ya mtu anaitwa Mastai ni ya kwa Mastai. Damu ya kwa Mastai ina laana, is toxic. Ina laana ya ibada za mababu zangu. Ibada zote walizofanya, madhara yake yako kwenye wiring yangu. Kwa hiyo unakuta namna ya kufa inafanana, aina ya magonjwa inafanana, viwango vya uchumi vina. Wewe angalia, akitajirika mtu kwenye ukoo fulani, mwishoni atamaliza kwa kufilisika. Jinsi wanavyotajirika wanafanana, jinsi wanavyofilisika wanafanana, kwa nini wanafananaga? Kwa sababu DNA ya kwao inasoma miungu ya kwao imeamuru nini kiwe fungu lao, tofauti na Mungu wao aliyewaumba. Nimesema nini? Miungu ya kwenu imeamuru maisha yenu yaweje, kwa sababu mna maagano nayo. Kwa hiyo wote mtaishi hivyo miungu inavyotaka. Namna, sikiliza, namna fedha, dhahabu zilivyoenda kwenye bahari, zilivyoenda katika nchi kavu, zilivyoenda katika nchi, zilivyoenda katika anga, ni hiyo. Watu, hey, punguza miayo. Watu wanapozingatia kanuni ndio Mungu wao anasimama. Sikiliza, kwenye kitabu cha Kutoka, ile siku ya Kutoka, Mungu alisema maneno haya: nami nitapita katika nchi yote ya Misri, nami nitahukumu miungu yote ya Misri. Kumbe kilichomtesa Israeli ilikuwa sio Farao wala sio wa Misri, ilikuwa ni miungu ya Misri. Pigo la kwanza, miungu haitaki kuachia watu. Pigo la pili, miungu haiachii watu. Pigo la tatu, miungu haiachii watu. Are you following?
Kwenye pigo la mwisho, pigo la mwisho lilitanguliwa na mwanakondoo wa Pasaka kuchinjwa na damu ikapakwa. Kwa ile damu kupakwa kwenye milango, milango maana yake ni hatua ya maisha yako. Ndipo Mungu akasema sasa anapita kwenye nchi yote kuhukumu miungu. Kumbe shida haikuwa Farao, shida ilikuwa miungu ya ile nchi. Ndio maana Farao pigo la kwanza akasema tokeni, baadaye akageuka. Alipogeuka ni miungu iligeuza moyo wake. Hivyo hivyo, la tatu hivyo hivyo. Sasa nisikilize namalizia. Mimi nasema hivi, wote tunaweza tukawa tuna shida moja inayoitwa hatuna hela. Lakini namna ambayo hatuna tunatofautiana kati ya mtu na mtu kulingana na kwao nini kimesimama. Ni kanisani ila sio madhabahuni. Ngoja nikamalizie madhabahuni. Madhabahuni ni kule. Amen. Amen. Mpaka saa hii nimesemaje? Nimesema lazima uwe na hela. Kwa nini? Mungu mwenyewe ilimpasa kuwa nazo. We nani? Kama Mungu inampasa kuwa nazo, we nani? Mgeukie kulia na kushoto, mwambie ilimpasa Mungu kuwa na hela. We nani usiwe nazo? Kwa hiyo nimesema people, kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, heshimu sacrament ya chakula cha Bwana. Huwezi kubadilisha misingi ya kwenu. Kwa hiyo nizime, subiri kwanza. Nimesema namna ya kujichomoa kwenye mazuio, vifungo, makwazo na vikwazo vinavyotokana na misingi ya kifamilia au madhabahu ya familia ni kushiriki chakula cha Bwana. Sikiliza vizuri. Nini kinatokea wakati mtu anashiriki chakula cha Bwana? Chakula cha Bwana ni mwili na damu ya Yesu. Lakini unaposhiriki chakula cha Bwana kiroho, sio kiluteri. Mimi na udespise Luteri vibaya sana. Because I'd wish people to be spiritual. Spirituality is about principle and worship to God, not celebrations of human crafting. Ukristo ni habari ya neno la Mungu. Neno linasema nini? Ni habari ya kumwamini Mungu, sio kuamini utaratibu wa dhehebu. Kwa hiyo saa ya kushiriki chakula cha Bwana, shiriki kwa misingi ya neno, sio mazoea. Mazoea ni dini, neno ni uzima. What am I saying? Namaanisha kama Biblia inasema unaposhiriki usiwe na lawama, usiwe na dawa, usiwe na dhambi, kuwe na toba ndani yako. Shiriki kwa ajili ya ondoleo la dhambi, shiriki kwa unyenyekevu, shiriki kwa shukurani, shiriki kwa kuona kinachoingia ndani yako ni mwili na damu ya Mungu. Hiyo shiriki itakuwa ya tofauti. Unaposhiriki, sikiliza namaliza. Unaposhiriki chakula cha Bwana kwa usafi, kinachotokea ni wewe unang'olewa kwenye DNA ya kwa mastai.
DNA ya kwa Mastai inakuachia yenye urithi wa magonjwa, yenye urithi wa tabia, yenye urithi wa historia, yenye urithi sijui wa nini, unang'ooka huko. DNA ya kwenu ina. Nilikuwa naongea na mtoto wiki hii, Mungu wangu, nilishangaa sana. Wamezaliwa wanne tu, yuko hapa, simtaji jina wala simwite, asiogope. Wamezaliwa tu wanne, kila mwezi wa 10 anakufa mmoja wao. Wamezaliwa wanne, amebaki peke yake. Ashukuriwe Mungu, amebaki peke yake, amezaa mtoto wake wa kwanza, ananyonya. Ghafla maziwa yamekata kata, akimbilia kanisani, nikakutana naye nikamwombea. Sasa unajua sina yani ile ya kukaa kusikiliza habari, mimi nataka tu maombi yaongee yenyewe. Mtoto anang'ang'ania, hapana, tulia, hapana, hapana. Kumbe mwezi wa 10 ni kesho, ni kesho au kesho kutwa? Kumbe mwezi wa 10 ni kesho kutwa, ambayo inamaanisha mtoto anaondoka. Hata mimi sikukumbuka, ni yeye akasema, baba, naenda kuleta sadaka nikomboe mwezi wa 10. Unaukomboa mwezi wa 10, hutabadilisha wewe, hutabadilisha ukoo mzima. Jichomoe wewe kwenye hiyo madhabahu. Ndio maana wewe uko kanisani unalia, unatoa sadaka, unawazuia na ndugu zako wasiende kule kwenye matambiko, lakini wanaenda. Wewe uko huku na wao wako kule, na hawakuelewi na wanakuwa wakali. Ndio maana Mungu hakumwambia Ibrahimu, toka na ndugu zako wote, toka na baba yako. Wakati Ibrahimu anaitwa, baba yake alikuwa hajafa, aliitwa yeye. Kwa hiyo nimesema jambo la kwanza, saa ya kushiriki mwili na damu ya Yesu, tambua ni saa ya vinasaba, DNA yako kubadilishwa. Taarifa Mungu wangu, taarifa ya kwamba wewe hutakiwi kuwa na hela iko kwenye damu yako na imeachiliwa humo na maachilio ya ile madhabahu, ili hela na wewe zilale nyumba moja, ni lazima damu yenyewe iponywe kwanza. Sasa damu haiwezi kukaa bila DNA. Inaponywaje? Ina maana DNA ya kwa Mastai iondoke, alafu ya kwa Yesu ichukue ile nafasi. Hata ukienda kupima ile ya kwa Mastai haipatikani tena. Is it possible? Yes. Kuna jamaa mmoja Marekani, tafuta ushuhuda wake, alikufa kabisa. Alafu Yesu akaenda akamfufua. Alipopelekwa hospitali kuchunguzwa nini, ikatokea wakapima damu, wakakuta DNA yake ni tofauti na ile ya kwake, tofauti kabisa. Lakini wakakuta haina vitu vingi vilivyokuwepo kwenye ile. Unaposhiriki chakula cha Bwana kiroho, sio kidini, kiroho inakuponya ndani. Ukishaponyeka ndani, baraka za Mungu zinapata nafasi kwenye maisha yako. Hicho kipengele kimeeleweka? People, yule mtoto wangu yuko wapi? Case study. Ngoja niwaletee case study. Ile case study yangu iko wapi? Yule mwehe ambaye sio mwehe yuko wapi? Yule mtoto anasema yeye ni mwehe, lakini yule mtoto yani mimi nikimwangalia naona kama sio mwehe. Anaitwa nani? Anaitwa yule kijana wangu anaitwa, yule mwajiri wake anaitwa nani? Undule. Yule mwajiriwa yuko wapi? Neema nani? Neema, njoo. Mimi nilikuwa namuita Mgogo. Yeye anasema yeye ni mwehe. Hivi mpaka saa hii unajua anachofundisha? Wewe unajua anachofundisha mpaka saa hii? Nafundisha nini? Nimesema ziko chini ya bahari, ziko baharini kwa sababu ya miungu ya kwenu.
Ili ziweze kukaa kwenye maisha yako, lazima utengwe na ile madhabahu. Jamani, huyu mtoto wangu nimemfanya case study leo, namsimamisha hapa mara ya 4. Nisikilize vizuri. Mimi nimesema maneno haya na namaanisha maneno gani? Nimesema kanisa, kengele imegongwa. Wakati tunasoma shule ya msingi, kengele ikigongwa, chochote unachofanya unakiacha hapo. Mnatimka mpaka mnagongana, mpasuke na uso au kichwa, kwa sababu kengele imegongwa. Kengele imegongwa kanisa. Nasema nini? Ninaamini fika ndani ya usharika wa Kimara kwa mwezi mmoja, kuna watu ndani ya mwezi mmoja wana uwezo wa kutafuta milioni. Ninaamini kuna watu wanaweza wakatafuta kati ya milioni na milioni 10 hapo katikati. Kwa hiyo tuseme milioni 5. Ni imani yangu. Ninaamini kuna watu wana uwezo wa kutafuta, kukusanya. Naongelea kukusanya kwa sababu zipo. Tuna miaka 5. Siku za Yusufu kulikuwa na miaka 7. Lakini mimi nawaambia siku za hivi mimi ninavyoongea tuna miaka 5. Subirini ipite. Saa hii hela ipo. Kwa vile zipo, zitoe mtaani, ziingize kwenye maisha yako. Kesho haiko mbali, kesho inakuja, hazitakuwepo. Nikasema kanuni ya kiroho inasema mwenye nacho huongezewa. Lazima uwe na kitu fulani. Usipokuwa nacho, Mungu hana pa kuongeza. Kwa hiyo siku hiyo napita nikamkuta amelala. Nikamwambia, unalala? Una shilingi ngapi? Huyu hapa. Akasema sina. Nikamwambia haiwezekani. Huna hata shilingi? Sina hata shilingi. Sasa kama ni mtoto kwenye familia anakuwa covered na babake au mama yake au kaka yake au labda yuko kwa ndugu. Namuuliza uko kwa ndugu? Anasema hapana, naishi peke yangu. Peke yako Dar es Salaam? Wazazi wako wako wapi? Ongelea vizuri kwenye mic. Nyumbani ni wapi? Mimi najua nyumbani kwenu Mtwara. Okay, wazazi wako Mtwara. Wewe mzee akilala hana shida, wewe hahitaji hela. Wewe lala mzee. Umesikia? Wazazi wako Mtwara, hana saving, hana saving hata ya shilingi 1000. Swali, akipata dharura hapa Dar es Salaam, akipata dharura, wangapi wanapata dharura jana tu? Mwingine kagongwa na bodaboda, mwingine sijui nini, mwingine sijui nini. Wangapi wamepata hizo dharura? Si wengi. Kinachokuokoa ni nini? Yaani, I don't understand under what circumstance you live in this city bare pocketed, no single coin. Haiwezekani. Kwa hiyo nikamwambia, sasa huna hata 100,000 popote kwenye maisha yako, haipo. Alichofanikiwa amelipa kodi, basi yuko comfortable kwa vile amelipa kodi. Akasema haiwezekani. Kwa hiyo nikamwita mtoto wangu, njoo. Jumapili iliyopita nilikwambia miongoni mwa mambo utakayoyafanya ili Mungu akubariki, watengenezee watu connection. Kama kuna fursa, mwitie mtu wa KKKT Kimara. Sema KKKT Kimara njoo. Because we are a family, we are family members. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Na mimi nawajua mna roho mbaya. Lakini tusipotoka kwenye roho mbaya hatusogei. Ukiona kuna fursa, isukume kwa ndugu yako humu humu kanisani, zizunguke humu humu. Nakosea nini? Shehe msikitini na yeye ashawishi wa kwake, Mchungaji wa kanisa jingine na yeye ashawishi wa kwake, lakini mimi nasema ukiweza kupata connection ukaipeleka kwenye familia, ina maana tunabebana. Shida ni watu sio waaminifu. Ukimfanyia connection unaanza roho mkononi, kwa sababu saa yoyote atafanya tukio alafu ina backfire kwako. Saa hii ukifanyiwa connection, mimi mchungaji nitaarifiwe kwamba fulani nimemfanyia connection. Nitawaita aliyefanyiwa connection na aliyefanya connection, nina notebook yangu. Atakayekuwa anafuatilia unafanya vizuri au vibaya kwa kiwango gani, ni mimi. Nikikuta unafanya vibaya, mimi mchungaji wako ndio nitakayo advocate ufukuzwe. Kama umeiba, ni mimi nitalipa hela ya mwanasheria ufungwe. Kwa sababu hatuwezi kutoka. Anaishi hana shilingi. Dar es Salaam. Mimi nasema leta chochote, hata elfu. Kumbe kuna watu wanyanyukagi kweli hawana. Kweli hawana. Elfu kweli hana. Okay. Sasa huyu mimi nitamtumia kama case study. Hatujamalizana mimi na wewe. Nikasema apewe kazi. Aje amevaa jinsi. Aje amevaa raba. Aje amevaa t-shirt ndefu. Kama ni zege atabeba. Kama ni mirunda atabeba. Kama ni kifusi atabeba. Akapata kazi ya kupaka rangi. Alipopata kazi ya kupaka rangi, akaenda Mikocheni kufanya kazi ya kwenye air condition. Akaacha hii ya kwenye jua kali. Mikocheni bwana, Mikocheni mtoto akawa analipwa, ukawa analipwa shilingi ngapi?
200,000.
200,000. Na chakula wanakupa.
Ndio.
Lakini unafanya kazi kwenye air condition.
Ndio.
Safi. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya Mikocheni. Mikocheni bwana. Okay. Sasa sisi tulipiga hesabu. Kila siku anatumia nauli shilingi ngapi?
2400.
2400. Mshahara wake 200,000. 2400. Kwa siku 10, 24,000. Kwa mwezi zaidi ya 70,000. Kwa hiyo 200,000 ukitoa 70,000 tumebakiwa na ngapi? 130,000. Okay. Kwenye 130,000 hajala. Yaani sasa hiyo 130,000, sasa si Mkristo si lazima utoe na sadaka? Fungu la 10 ya 200,000 ni shilingi ngapi? 20,000. Kwa hiyo mbaki 110,000, si ndio? Hiyo ni fungu la 10. Si lazima utoe na sadaka, sadaka si zaka na dhabihu, si ndio? Tuseme basi kwenye dhabihu ametoa hata hiyo 10,000. Kwa hiyo amebakiwa na ngapi? Na laki. Hii laki mtoto wa kike ndio ale mwezi mzima, asuke ikibidi kusuka. Mtoto wa kike anahitaji sanitaries kila mwezi, nadhani sio chini ya 3,000. Yaani vocha, kodi, umeme, maji, takataka, gesi, ulinzi shirikishi. Sasa hii, sikiliza, sasa hii ndiyo inayoitwa from the hand to the mouth. Inamaanisha maisha yake yote ni ya shida mpaka siku nguvu zinaisha. Hawezi kufanya saving yoyote, hawezi. Kwa hiyo tulikakubaliana aende kwenye jua kali, aende kwenye jua kali.
Ile Kariakoo ni pana sana. Nataka nitaanza kupita Kariakoo. Nataka nikute KKKT Kimara kila kona ya Kariakoo. Ile Kariakoo ni pana, imejaa wa Kongo, imejaa sijui wa Zimbabwe, imejaa sijui takataka gani. Mbona KKKT Kimara haipo Kariakoo? Nataka ya condition. Sawa? Tumepiga hesabu kwenye ile laki anadaiwa. Kwa hiyo nimalize bwana. Kwa hiyo tulipokubaliana aende, alienda, ulienda mara ya kwanza lini kwenye jua kali?
Jumatano.
Ongea kwa sauti, lini?
Jumatano.
Jumatano. Tulipoteza Jumatatu, tukapoteza Jumanne. Jumatano alipoenda analipwa hapo hapo 15,000. Alipokuja na 15,000 tena hajala. Maana yake alikuja nayo nzima nzima, na bosi wake alimlipa kabla hata hajafanya kazi. Anafanya kazi, ana hela yake kwenye mfuko wa jeans hapa mbele. Amekuja na nguo yake. Baada ya kumaliza kazi, sijui aliingia wapi, akaoga, akabadilisha nguo zake, kaingia kanisani Jumatano. Nilipouliza umetengeneza ngapi, akaniambia 15,000. Nikamwambia ziko wapi? Akasema hizi hapa. Nikasema Biblia lazima iwe realized. Mwenye nacho huongezewa. Alikuwa hana shilingi, sasa na 15,000. Kwa hiyo 15,000 kiroho ni fungu la 10. Lazima sasa awe na 150,000. Kwa hiyo nikaomba 150,000, nikapata 150,000. Kwa hiyo nikamwambia hii 15 weka madhabahuni, sio yako, hii ni fungu la 10, lakini chukua hii 150,000. Sikiliza vizuri. Nilipompa 150,000 akaondoka. Nini kikatokea? Sikiliza, nini kikatokea?
Kwanza zile hela nilikuwa naziogopa,
Mmoja alikuwa anaogopa hela. Kingine,
lakini nikavumilia tu hivyo hivyo, nikawa naondoka nyumbani.
ongea vizuri.
Nilivyofika njiani zikaanza kuniunguza, ni mwili ulikuwa unawaka moto.
Mwili unawaka moto.
Nilikuwa najisikia vibaya sana.
Unajisikiaje vibaya? Hebu elezea unavyojisikia, labda kuna na wengine huko.
Yaani najisikia vibaya ni kama vile mtu anavyoombewa, anavyopigika vile. Yaani nilikuwa natamani kupiga makelele nikiwa niko barabarani.
Barabarani sehemu gani?
Nikiwa naenda nyumbani Kilungule.
Kama umbali gani ulikuwa umefika?
Nilifika darajani.
Wanaotokea Kilungule darajani ni karibu au mbali? Mbali, na ni usiku. Tumetoka hapa saa 3. Eti hela, anaona ile pochi imekuwa nzito. Anaona mwili unawaka moto. Anataka apige kelele. Alichofanya, ukafanyaje?
Nikageuza nyuma nikawa narudi kanisani. Nije ofisini nimkute mtu yoyote ili nimpe hela nishikie.
Aya. Kwa hiyo akageuza, bahati nzuri akakuta mmoja wa maofisa yupo. Akamwambia naomba nifichie hii hela, kwa sababu hawezi kulala nyumba moja na hela. Hawezi kubeba hela kwenye pochi. Si kwamba hataki hela, si kwamba hatakiwi kuwa na hela. Miungu ya kwao, miungu ya kwao, miungu ya kwao hairuhusu hata alale na hela. Na ndio KKKT Kimara ilivyo, from left to right. Miungu imetuchorea a bar line kwamba mwisho ni hapa. Unajua, siku ya pili nilipojua hiyo habari tuliomba hapa. Tumemaliza kuomba hapa, kule ofisini sijui wakampeleka ofisini kwangu, kwenye mlango wa ofisi yangu. Tukaanza kuombea pale mpaka na mafundi waliokuwa wanamwaga zege wakaja kusaidia. Nini kilikuwa kinatokea? Ile hela ameitupa, ameokota 1,000 na 2,000. Na yale mapepo yanasema hizi ndio zake, 1,000 ndio yake, 2,000. Kaangalie sadaka zako. Unajua nilifanya maombi ambayo Roho Mtakatifu alinisemesha. Nikasema toeni sadaka, wakatoa sadaka. Zilipotolewa nikasema niletee 5,000 5,000 na 10,000 10,000, zikaletwa hapa. Nikasema nizimwage hapa wapite juu yake. Roho Mtakatifu akaniambia 5,000 5,000 haitakiwi.
Nikarudishia wazee wa kanisa, nikasema nipe 10,000, nipe na dola. Njoo angalia saa ya kupita hapo. Saa ya kupita hapo kwenye hela. What am I saying? Nachokufundisha, moja, hela ni za kiroho. Ili uweze kuwa nazo lazima uwe na Roho Mtakatifu. Peke yako huwezi kuzipata. Zimefichwa mbali, zimefichwa chini ya bahari. Mungu alituma samaki kwa sababu ana uwezo wa kutuma. Wewe utatuma samaki? Utaishia kwenye kulipwa 200,000. Tumepiga hesabu 200,000 imekataa. Mnaelewa sasa? Hichi kinachofanya huyu mtoto akishika hela anapata kichaa ni miungu ya kwao. Ya kwenu inafanyaje? Unapanda lakini huvuni, unatafuta lakini hupati. Ukipata hushiki, ukishika unaweka mfuko umetoboka. Year in year out, uko pale pale, actually unarudi nyuma. Sasa nafundisha kitu cha kwanza, chagua utakatifu. Kitu cha pili, heshimu chakula cha Bwana. Kitu cha tatu, tafuta hela, mtangulize Mungu. Tafuta hela with a mind. Usichukue tu 200,000. Lakini sasa tangu siku ile umeshakusanya ngapi?
200,000 kasoro 10,000.
200,000 na ngapi?
200,000 kasoro 10,000.
200,000 kasoro 10,000. Nisikilize vizuri. Hii ni project ya madhabahu. Ninachotaka ni hawa wasio na kitu kabisa, lakini wana potential ya kuwa na kitu. Ana potential, miguu mizima, mikono mizima, jicho tu hili lilipigwa kidogo lakini linaona. Kwa hiyo ana potential, ana uwezo wa kufanya kazi. Ninachotaka, tafuta SACCOS. Nimesema tafuta SACCOS. SACCOS nyingi ni za kitapeli na za kihuni. Tafuta SACCOS takatifu, kaweke hiyo 200,000 kule kwenye SACCOS. Unaendelea kupiga kazi. Mwisho wa wiki unayo 150,000, rudisha kule kwenye SACCOS. Ikifika milioni, ambayo milioni itafika baada ya miezi mitatu. Miezi mitatu lazima ufikishe milioni. Umesikia wewe? Ikifika milioni, SACCOS wanakopesha mara tatu. Nitakupeleka mimi mguu kwa mguu tukope milioni 3. Sawa?
Sawa baba.
Tukisha kopa milioni 3, unakwenda kununua bodaboda. Ima iko wapi? Kama umeweza kuvaa jeans, t-shirt, raba, ukapanda kwenye gorofa, ukivaa jeans, t-shirt, raba, ukaendesha pikipiki, ukampa mtu a ride, kuna shida gani? Mimi nimepiga hesabu kila siku, kila siku iendayo kwa Mungu natumia 15,000 20 kwa ajili ya pikipiki. Nitakuwa nakuita wewe kila nikitaka pikipiki na kupigia wewe simu, ili siku fulani, kwa sababu sasa hii itakupa kutumia nguvu kidogo, lakini kwenye pikipiki wanatengeneza hela hata zaidi ya laki, ili mradi ni yako. Ili siku fulani nunua bajaji, pikipiki unampa mtu, wewe unaendesha bajaji. Siku nyingine bajaji nyingine, hii una nani. Siku nyingine unanunua Uber, unaendesha Uber, na wewe unaenda kwenu. Kwenu ni wapi umesema? Acha kucheka cheka. Kwenu ni wapi?
Mtwara.
Mtwara. Ukinunua ST inafika Mtwara. Haya ninayoyasema ni lazima yatokee kwako, kwa sababu wewe ni case study yangu. Wewe ndo mfano wa mafundisho yangu. Kama hayatokei, maisha yatakuwa magumu sana hapa kwako, sio kwangu. Wangapi wamenielewa? Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Kwa hiyo tunapong'ang'ana na toba kwenye misingi, sio tu ili tusipigwe kwa kansa, sio tu ili tusipigwe with a lot, lakini ni misingi inayosema huna ruhusa ya kuwa na hela, huna ruhusa. Unayashika?
Ndiyo baba.
Safi. Rudi sasa. Hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Jumapili ijayo tukija hapa, nataka kuona kitabu cha SACCOS. Nimesema ndani ya usharika nataka vitu vitatu. Nataka nione Biblia iko wapi? Yesu na Maria. We mama, Biblia iko wapi? Biblia, nipe Biblia. Okay, Biblia nataka kuona. Kitabu cha nyimbo. Kitabu cha nyimbo hiki hapa. Kalamu. Kalamu hii hapa. Hapa chini nataka bank statement. Nitakuwa nakagua nione bank statement ume save kiasi gani. Kama sio bank statement, kitabu cha SACCOS. Kule SACCOS wanatoaga kitabu na kila unavyoingiza wanaandika mahali. Mimi ndo nitakuwa nakagua. Nipe mic yangu, sijamaliza. Sijamalizana. Haleluya, haleluya. Sasa tunapopambana kiroho lazima tupambane kisayansi. Kiroho ni machozi, sayansi ni jasho. Saa hii maisha yetu yanahusu machozi na jasho. Jasho kazi, lakini kazi with an actual plan and rationale. Huwezi mwezi mzima unaenda ofisini kulipwa 200,000 ambayo haitoshi hata nauli yako, ili mradi unasema unafanya kazi. Kazibue choo, uwe na nguo za kuzibulia choo. Nenda kule kwenye vyoo vinavyojaa haraka, vile vinavyoziba, waambie mimi ni stadi wa kuzibua vyoo. Yesu na Maria. Ukishazibua choo utakuwa unanuka vinyesi, lakini hela itakuwa hainuki. Ninachotafuta, Mungu amesema atakuinua kutoka utukufu kwenda utukufu. Wewe uko kwenye utukufu gani? Huna hata 100. Mungu atakuinuaje? Tunapokuambia Mungu anainuaga watu, utatuaminije? Mbona huyo alikuja na 15,000 akarudi na 150,000?
Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azi
Haleluya.
Afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu.
nikikumbuka
Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno.
ulivyo peleka afe azi kuyatambua ni vigumu mno, imba roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe Bwana, roho yangu
Roho yangu na ikuimbie Duniani ndege huimba na wasikia,
ndege na wasikia tena milima
milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahia.
hupendeza, upepo na imba roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
Bwana wa mabwana, roho yangu
ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
maajabu jinsi wewe Bwana wa mabwana,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
Mwambie Yesu ulivyo mkuu, roho yangu
ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo
nyota ngurumo,
nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza
ngurumo, viumbwavyo kwa uweza wako, imba roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
roho yangu jinsi wewe Bwana wa mabwana, roho
jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe Bwana wa mabwana,
jinsi wewe ulivyo
mwambie roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
jinsi wewe
Yesu wangu, Mungu wangu, Baba, roho yangu,
ulivyo Roho yangu na ikuimbie
roho yangu jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo mkuu.
Shikana mikono.
Hallelujah.
Heri ni kuabudu kwa ukuu wako, ukuu wako, ukuu wako.
Kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu, ni kuabudu kwa ukuu wako, sasa nami.
Heri
Heri ni kuabudu Bwana, ni kuabudu kwa ukuu wako, kwa ukuu wako, ukuu wako Bwana. Heri ni kuabudu Yesu, ni kuabudu kwa ukuu wako, oh, sasa na milele.
Bwana wa maisha yetu, Mungu wetu uliyetununua ukatupatanisha na nafsi yako kwa damu ya msalaba. Miguuni mwako tunanyenyekea na sadaka kukushukuru kwa kurehemu, maana miungu ni mingi. Mungu mmoja peke yake aliyekalia kiti cha rehema ni wewe peke yako. Pokea ibada, pokea sadaka, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea. Wewe ni Bwana, haki yako yakaa milele. Asante kwa kuokoa na kurejesha nafsi ya mtoto iliyoibwa na mauti toka tumboni kwa mama yake. Asante Baba. Asante kwa mioyo ulioinua ili upate kuokoa watu hawa waliotoa kutoka mali zao, ili damu yako ipate sababu na haki ya kunena mema juu ya uzao wa KKKT Kimara. Asante Yesu. Wabariki watu hawa, bariki viuno vya wanaume, bariki matumbo ya wanawake, bariki leo, bariki kizazi kijacho, hata cha tatu na cha nne. Bariki Baba, wasizaliwe watoto wenye shida tunazoogopa kuzitaja kwa vinywa vyetu. Tunasema tu watoto wenye changamoto. Okoa Baba, rehemu Baba, rehemu uzao wetu. Madhabahuni mwako iko sadaka, iko sadaka. Mungu, iangalie damu ya Yesu kwa ajili ya machozi yetu na sadaka niliyoiweka mbele zako kwenye hichi kikapu. Rehemu Baba, rehemu Mungu. KKKT Kimara, wako wanawake wanaozaa bado. Mungu, mtoto aliyezaliwa na changamoto muokoe, mponye, mrejeshe. Mtoto atakayezaliwa mpiganie huko huko tumboni, kabla hajaja huku mikononi, mpiganie huko tumboni. Wewe ni Mungu unayehusikaga na tumboni. Ulimwambia Yeremia, tangu ukiwa tumboni nalikutakasa. Mungu, takasa Baba kwenye matumbo ya kina mama. Wakumbuke na watoto wetu, saa ya kubarikiwa kwao kwa uzazi, wakazae watoto wazuri, wa sura, wa umbo, wenye akili na utimamu, wenye kibali, wazaliwe kwao. Karaboshi, risaba, ribosika, katika jina la Yesu aliye hai. Ipokee hii sadaka na kuikubali. Ipokee Baba hii sadaka na kuikubali. Urehemu huu usharika wote kwa ajili ya hao wachache waliotoa hii sadaka. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninakupa uzao wangu. Mikono yako ni mikono salama. Mikononi mwako uzao wangu uko salama. Uzao wangu ni mali ya Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba mkaketi.